تزود من قيام الليل إن النوم خسران، ولا تركن إلى ذنب فعقبى الذنب نيران.
Akhi alkarim, ukhti alkarima, min fawaidi qiyami llail, ndugu yangu mpenzi, katika faida za kusimama usiku. Alan nadhkuru alfaida athalitha, sasa hivi tutakuwa tunataja faida ya tatu. Yaqulu Allahu azza wa jal, anasema Allah subhana jalla jalalu katika kitabu chake, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani pamoja na mito. Kisha Allah mtukufu akawasifu hawa wacha Mungu akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wakati wa usiku wanalala kidogo tu, halafu inapofika wakati wa karibia na alfajiri wanasimama wanafanya istighfari. Kwa hivyo mtu ambaye anayesimama sala za usiku, yukhla'u lahu laqabu almuttaqi, anapewa kwamba huyu ni nani? Ni mcha Mungu, na bila shaka mcha Mungu hana isipokuwa pepo ya Allah subhana jalla jalalu, kama ilivyotajwa katika aya hii tukufu. Barakallahu fikum, tukutane katika faida ya nne hapa hapa Faidika na Mawaidha.
وقم للواحد المعبود للقرآن خلان، إذا ما جنهم ليل فهم في الليل رهبان.